Na tangu janga la korona aliweze kuja humu nchini, hapa mjini Voi biashara wana bodaboda basi imeathirika pakubwa. Inapofikia masaa ya kafyu kama sasa hivi, basi wana bodaboda inabidi wanaelekea nyumbani. Gurudumu la maisha linawapeleka watu mbio, si usiku si mchana. Na hapa Voi, Justus Mololo amekuwa hauoni mchana kwa kipindi cha miaka 5. Yeye ni mhudumu wa bodaboda na amekuwa akiifanya kazi hii usiku. Kwake usiku ndio mchana na mchana ndio usiku. Hili hata hivyo limebidi kubadilika kutokana na uhalisia wa mambo. Janga la korona sasa limebirua mambo kwake na mamia ya vijana kama yeye hapa Voi.
Wakati kama wa curfew, biashara zetu zilikuwa affected sana. Tulikuwa tunategemea haswa kama sisi tunafanya kazi za usiku, leo tunategemea abiria wameshukishwa na basi. Pia kuna wale wanafanya kazi za mahoteli, ikifika saa 5 kuna wale wanaingia saa 3 mpaka asubuhi, kuna saa 9.
Justus ambaye ana familia ya watu 4 anasema walikuwa wamezoea kuanza kazi saa 4 usiku na kuendelea usiku kucha mpaka alfajiri. Wateja wengi walikuwa wasafiri wanaoingia nyakati za usiku, ima kutoka Mombasa au kutoka Nairobi. Na walichokipata wakati huo usiku hakioni wakati huu mchana.
Ile target ulikuwa unapata ukifanya kazi yako ya usiku, wakati tumerudi mchana, maana tuko wengi, unakuta ni kama mnapata half, nusu ya ile ulikuwa unapata.
Kwa siku nilikuwa natoka na 24 ama saa zingine unaweza angukia 3,000, na kwa saa hii kupata 1,500 ni ngumu.
Kulikuwa unaweza fanya labda 2000. Sasa hii uking'ang'ana umejituma sana ndio upatiwe 1000 mchana. Unaona? Lakini inabidi tukomae, hatujua hatuna budi. Usiku utasema umeingia usiku hapo kutana na maskari wakuumize.
Ratiba hiyo kwa sasa imebadilika.
Voi iko junction ya kwenda Mombasa, Nairobi na Taveta. So ulikuwa unakuta kazi hiko, lakini wakati masaa iligeuzwa kidogo kulikuwa na challenge.
Janga la korona katika kaunti ya Taita Taveta limepotezea ajira vijana wasiopungua 200. Haya ni kwa mujibu wa usimamizi wa wanabodaboda katika kaunti ya Taita Taveta, Voi ikiongoza katika idadi hiyo, hasa kwa waliokuwa wakihudumu nyakati za usiku.
Option ya mtu kutembea si rahisi, mahali anapotaka kwenda usiku ataona bwana hapa anaweza pata shida nini, itabidi achukue pikipiki. Lakini mchana mtu anaona hapa na pale naweza tembea kunaonekana nini, anaenda.
Athari ya kafyu imekuwa ni athari kubwa, imekuwa kama kidonda katika uti wa mgongo wa uchumi wa mji wa Voi. Asilimia 65 ya uchumi wetu umeweza kuzorota kupitia kwa gonjwa la COVID na kafyu.
Kama mwili vile, kukiguswa huku na kule kunauma. Wafanyabiashara wengine nao waliotegemea abiria wa usiku na pia wanabodaboda kama wateja wao sasa hawana soko.
Biashara yetu imeko chini zaidi, maana tuko tumezoea tukiingia kazini kama kuna shift tunagawana hapa, kuna watu wa mchana na watu wa usiku.
Tuko tukikesha mpaka asubuhi na kazi koko nzuri, lakini sasa hii kafi imekaa, hakuna kazi na tunakaa mpaka saa 4 saa 5 tunafunga kazi, hakuna biashara nyingine inaendelea.
Sekta ya bodaboda imekuwa kitega uchumi kwa vijana wengi humu nchini. Katika kaunti ya Taita Taveta pekee ilitoa ajira kwa vijana 4500.
Sijui corona labda inashika watu usiku, sababu mchana bado tunajichanganya. Na usiku pia vile vile ilikuwa kwanza usiku watu wamepungua, hata labda ingefunguliwa usiku ifungue mchana, unaona?
Walegeze kamba, maana wameikaza sana, inakuwa sasa upande mmoja ndio unaenda sana kuliko upande mwingine.
Iwapo kafyu itaendelea, basi huenda mengi yakaathirika, maisha nayo huenda yakabadilika. Kwa waliozoea 100 wajipange na 10, na waliozoea 10 wawe tayari kukosa kabisa. Mji wa Voi ambao uko kwenye makutano ya barabara kuu ya Mombasa, Nairobi na vilevile mji wa Taveta ni kitovu cha uchumi wa Taita Taveta. Lakini kwa sasa hali ni tata. Nixon Kisaka, Runinga K24 kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.